All in all, msema Baba Levo
Nitaje na jina au nitulie?
umeanza mambo mume wangu, tulia. Of course, mimi niko na vitu vingi na ambavyo navifanya kwenye jamii yangu. Muziki sio kwamba nimeutupa, la hasha, muziki upo, ninaupenda sana kwa sababu ndio umenitambulisha katika game yangu, I mean kiufupi katika umaarufu wangu.
Umaarufu wako
Nina ngoma nyingi sana, nisiwadanganye tu.
Ambazo zinasikika.
Maana albamu yangu mimi nitaenda kuilaunch kwenye fuko ya bahari, kwenye
kwenye meli, yani
We.
yacht.
meli.
Yaani kabla hujafika Zanzibar ushasikiza albamu 12. Sasa jipange, sijui itakuwaje. Mimi mwenyewe sielewi, huwezi kuamini. Wewe unaelewa?
Ah, mimi sielewi.
Haya. By the way, nitatoa album lakini sio leo, msitegemee. Endeleeni kupokea single to single, lakini ni bumper to bumper, ngoma kali kuliko maelezo.
Kupungua, una mpango wa kupungua?
Sio leo, tumwachie Mungu.
Kwa nini?
Tutegemee katika hiyo albamu utachana.
Kuchana, nimezoea kuchana. Mimi ni rapper. Mimi ni rapper, lakini rapa yangu mimi ni ile ya kunogesha, sio na rap rap sana ile ngumu ile. Mimi rap yangu nadhani unaielewa ile. So nitachana.
Unagusagusa tu.
Nadhani mnaelewa kama uchanaji wangu mnausemaje?
Uko vizuri.
Okay, kuna kingine jamani?
Unaweza kutuchania kidogo hapo.
Sasa nichaneje na dada? Nani, ngoja wewe. Kuwa na heshima kijana. Nimekuja hapa, walioniona mwanzo waliniona mwendo wangu. Nimekuja kwa shida sana mpaka nimefika hapa. Unatakiwa uniheshimu.
Shushani mic chini.
Mnaniziba sana. Mbona hivyo?
Jamani.
Viatu vile nilikuwa nimevaa, wewe umenama na umechelewa. Mimi si nimeongea kwamba viatu vimekuja vinaongeza oksijeni kadri ya muda.
Sio vizuri.
Yaani hali nilotoka nayo nyumbani na hali ya kufika hapa nadhani ni joto la mwili likazidi, viatu vikawa vinazidi kuwa.
Kwa maana hiyo wewe hujazoea kuvaa viatu virefu.
Niwe mkweli, yani mimi nimefuata tu fashion, sirudii tena. Narudia tena, leo ndo siku yangu ya mwisho kuvaa viatu virefu katika maisha yangu. Sitarudia. Na tuwaheshimu na dada wanaozunguka na vile viatu. Lakini wanakuwa wanajikaza, nimeamini wakitoka wako hoi. Yes.
Bwana Shishi, shukrani sana bwana.
Nashukuru sana, nawapenda sana ndugu waandishi wa habari wote, Mungu awabariki na mrudi kwenu salama salimini.
Chakula mpaka sasa hivi kipo?
Chakula sasa hivi ni saa ngapi baby hapa? Tumefunga. Tumeshamaliza.
Siku moja ufanye ofa basi waandishi wa habari tuje tule kigaragara.
Naomba niwaalike waandishi wa habari Jumapili mje kula wote bure.